Ambapo familia moja huko mjini Nakuru inalilia haki kufuatia mauaji ya kikatili ya binti yao wa umri wa miaka 12. Jasmine Njoki anadaiwa kubakwa na kuuawa kisha mwili wake kutupwa kwenye kichaka alipokuwa anarejea nyumbani kutoka shuleni. George Kiru ana maelezo zaidi.
Huzuni ilitanda katika kijiji cha Kasambara, eneo la Mbaruk, Nakuru, kufuatia habari za kifo cha Jasmine Njoki mwenye umri wa miaka 12 aliyepatikana ameuawa Jumanne jioni.
Na akaweza kupatikana amefanyiwa kitendo cha mnyama, mnyama zaidi ya mnyama, mtoto mdogo wa darasa la 6. Tuko na uchungu sana.
Mwanafunzi huyo wa darasa la 6 katika shule ya msingi ya Roots Academy mjini Nakuru alikumbana na kifo chake alipokuwa akitembea kuelekea nyumbani kilomita 1.5 hivi baada ya kushuka basi la shule katika kituo cha Mbaruk.
Ambapo tulijua mtoto wetu amepotea kitu saa 10:30 hapo, maanake ile masaa huwa anawasili hapa, hakuwa amewasili. Wakati tulipokea ripoti tukaelekea kumtafuta, ndipo hiyo masaa ya saa 1 na kasoro dakika 10 hapo ndipo tulimpata mahali ambapo alipokuwa ameuawa.
Mwili wa Jasmine ulipatikana umetupwa kwenye msitu kando ya reli takriban mita 800 kutoka nyumbani kwao.
Tungeomba tu ya kichaka iweze kufyekwa, sababu sio hata miti ya kusaidia watu, ni hizi miti za kuni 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 tu. Hiyo tungeomba tu serikali iingilie,
Wakazi waliokuwa na hasira walilaani kitendo hicho cha kikatili na kutoa wito kwa serikali kuimarisha usalama eneo hilo.
Insecurity ni kubwa sana. Kuna wizi wa ng'ombe, although sasa imerudi chini, wizi wa kuku. In fact, wacha nikuambie, bangi muguka imejaa Baruku. Hiyo hao majangili wote walifanya hii kitendo, si wa ile Kasambara, ni wa Baruku. What they do, unaona reli saa hizi jioni ukienda, isipokuwa kama sasa waliona kuna mambo walifanya, wanakaa hapa juu ya reli, wanapanga laini pale. And we usually report this case to our chief, not madam chief, senior chief, tunamwambia mambo ya hii ukora. Nothing is taken.
tuweze kujengewa police post pale kwa ofisi ya Madam Chief.
Francis Wambogo, babake Jasmine, mwingi wa huzuni, alikuwa na machache ya kusema kuhusu msiba uliompata.
Mtoto niliyekuwa nimependa sana, lakini jana Mungu akampenda zaidi. Mi kile kitu niko nayo ama kilio changu ni haki ya mtoto yangu itendeke. Sina ya mingi.
Naibu kamanda wa polisi eneo la Gilgil, Francis Tumbo, anaeleza kuwa uchunguzi unaendelea.
Tunaendelea na uchunguzi, ikiwa tu Mungu atatusaidia tufanikiwe tushike hiyo culprit. Yeah, so parents should be also careful wakati wanachukua watoto.
Mwili wa Jasmine umehifadhiwa katika makafani ya Gilgil ukisubiri upasuaji. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.